Kuna mambo mengi kama ulivyosema, umetuachia mengine. Namkaribisha Mwalimu Urassa pale. Mwalimu Urassa, karibu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata.
Asante.
Yaani pamoja na kuua na kuona wivu bado hatupati. Ni hatari sana. Karibu Mwalimu Urassa.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naomba nirudie kuusoma wa mstari kama ulivyoandikwa. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 4:2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata. Kuna ishu ya kuweza na kutokuweza. Hamuwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mi nataka niweke jambo moja hapa. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ni vitu ambavyo vinaonekana kama viko karibu, lakini kanuni aliyoiweka Mungu ili kutoa jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho kulileta kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima maombi. Na hiyo kanuni Mungu anaiheshimu sana na hawezi kuvunja kanuni aliyoiweka yeye mwenyewe. Yaani hata swala la Yesu kuzaliwa duniani, pamoja na kwamba ni Mungu kweli, Mungu alihitaji Hana binti Fanueli pamoja na mzee Simeoni waombe kwa ajili ya ujio wa Yesu duniani.
Yes. Amen.
Kama ishu ya ukombozi wa dunia ambao tayari ulikuwa umesharatibiwa mbinguni, Mungu alimuhitaji binadamu atakayefungulia hilo jambo la kimungu kutokea duniani. Hapa ndio ninaelewa kwenye pointi inayosema wakati wanafunzi wanamuomba Yesu awafundishe kuomba, kuna pointi moja ya muhimu aliwaambia, ombeni hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Duniani, mbinguni.
Kumbe kuna mapenzi Mungu anaweza akawa nayo huko mbinguni na akabaki nayo huko mbinguni kama watu hawataomba.
Oh. Weka vizuri mwalimu, weka tena, weka tena mwalimu. Irudie hiyo mwalimu.
Kuna mapenzi Mungu anaweza akawa nayo huko mbinguni na akabakia nayo huko mbinguni yasitokee duniani kwa sababu hakukuwa na mtu aliyeomba.
Ni mapenzi ya Mungu kwetu na anataka kabisa.
Ndiyo, na amesha saini kule mbinguni ya kwamba ili jambo linatakiwa litokee kwa baraka, na amemaliza, amefunga kitabu, lakini halitatokea kama wewe Baraka hautaomba au hata inua mtu aombe kwa ajili ya hilo jambo litokee kwako.
Yes. Basi twendeni kwenye kambi. Twendeni, kama kuna ya kwangu umenitumia mimi kama mfano.
Amina, amina,
Twendeni kwenye kambi. Twendeni kwenye kambi, twendeni kwenye kambi.
amina.